Angalia, kadri mnavyoendelea kukua, unaanza unakuwa na tabia mbaya. Nasema huyu sio wa baba yangu, huyu ana baba yake, huyu ana mama yake. Unaanza kudokoana, sema unaanza kuwa na tabia. Kuna watu wana tabia za kuiga. Halo, naongea na kanisa, naongea na wewe. Mwambie jirani yako, badilisha tabia yako leo. Mwambie badilisha tabia yako leo. Leo ni kama mnanipiga mawe, tabia za kiungu. Lakini hapa nafundisha tabia za mtu ambazo zinaweza zikazuia baraka za kiungu zisionekane kwa huyu mtu. Ndio tumesema mwaka huu tutabarikiwa. Inawezekana kabisa tusibarikiwe kwa sababu gani? Tabia. Ambia jirani yako, badilisha tabia leo ili umuone Mungu. Baraka za kimungu zinaendana na tabia ya mtu. Oh yes. Acha nielewe mwenyewe kama uelewe. Dawa ya tabia ni tabia nyingine. Nasemaje? Kama kama wasaidia hapo, sema. Umeelewa? Amesemaje? Dawa ya kwa hiyo tabia mbaya inaondolewa na tabia, au tabia nzuri inaondolewa na tabia. Ah, hiyo umeelewa zaidi. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo una shida ya kuchanganyikiwa. Hauna shida ya kufanya nini? Yaani umeshaelewa kwamba mimi na tabia mbaya, ili nibadilike sasa niwe na tabia nzuri. Unaanza kuondoa zile tabia mbaya, unaondoa, unaondoa. Baada ya muda unasema ni fulani, ni fulani, ni fulani. Kwa sababu gani? Amebadilisha tabia mbaya, amekuwa na tabia nzuri. Na inawezekana kabisa, na inawezekana kabisa, na inawezekana kabisa. Haleluya! Kazi ya tabia mbaya ni tabia nyingine. Pointi nyingine ya kuandika na kushughulikia. Hivi ni vitu vya kwenda kushughulikia, ni ibada ya kushughulikia tabia ili Mungu aweze kutupa baraka za kiungu. Kitu kingine, kama tumeamua kuwa waombaji, lazima tubadilishe tabia kibinafsi. Sema wow. Tabia nini? Binafsi. Tabia zako binafsi, kama umeamua kuwa mwombaji. Nilifundisha nani aombe. Nilikuwa nafundisha somo la watu waombaji. Alafu wakaniuliza swali, nani anapasa kuomba? Nilikwambia hivi, mtu aliyeokoka yoyote yeye ni muombaji. Kwa hiyo sio ukaninyoshea kidole ukaniambia Yusufu ndo muombaji. No. Watu wote sisi ni, nimesemaje hapo katikati? Nimesemaje hapo katikati? Waombaji. Kama umebadilisha, yani kama umeamua kuokoka, maana yake mtu yoyote aliyeokoka ili aitwe mlokole safi, ili apendezeshe ufalme wa Mungu, kitu cha kwanza lazima awe muombaji. Sema sawa kabisa. Na wiki ya kesho tunaanza kufundisha waombaji maana ya kuomba, maana ya kufanya nini? Saa nyingine unazofika kwa sababu ya tabia ya kutoomba. Ngoja nikwambie, usipoomba utakuwa kigagula. Nimesema yaani utakuwa wiza au wizo. Mimi sijawahi kuona mtu ameokoka alafu aombe. Hata mchawi ana tabia za kwenda kwa mganga mwenzake, wanaenda kupeana makubwa. Halo, sema hata mchawi anaenda kukutana kwenye vilinge, wana mavikao yao jinsi watakavyozuru watu na kuwachanganya. Sasa mtu uliyeokoka kama uombi, tuna mashaka na wewe. Sema weka alama ya kuuliza. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Na muda wangu binafsi wa kuongea na Mungu.
Na Mungu. Una muda wako binafsi, sio usubiri Messi. Muda wako binafsi, ule muda unawezekana ukajitenga. Mungu niondolee tabia mbaya, Mungu niondolee tabia mbaya. Mungu, kufunguliwa sio kuondoa tabia. Leo hii tunasikia wachungaji wanaobaka au wana shida gani? Hebu tusogelee vizuri. Hao wana nini? Wana pepo, wana tabia. Alivyokuwa kule duniani alikuwa anazini. Kwa hiyo amekuja huku kwa Yesu, Yesu amemuita mtumishi wake, lakini bado hajafunguliwa kitengo cha nini? Cha tabia. Anafikiri anaweza kumtumikia Mungu na hizo roho. Bwana Yesu asaidie. Lazima huyu mtu aondoe tabia. Yaani akimuona mwanamke ile tabia inanyanyuka. Ananyanyuka. Inafanya nini? Inanyanyuka. Hajafunguliwa hapo, hajapona. Anabidi yeye mwenyewe ndo ajitenge binafsi ya kwamba hii sio nafasi yangu, hawa ni watoto wangu. Sema mchungaji anayekula kondoo. Wewe ni mchungaji au ni jambazi? Jamani, naambia angalia mlivyo wazuri. Alafu niwe ni baba. Alafu nasema wewe baadaye ofisini. Warembo, akiona mwenzako yupo. Yaani anahubiri hapo lakini ana tabia. Lazima tubadilike. Ili Mungu atupe baraka zake. Ili tuzione baraka za kiungu. Ili tutembee na Mungu, lazima tubadilishe tabia. Nasikia Asha. Sio nakuona kadada karembo. Najua namba za simu basi. Za nini? Utanipa maelekezo za nini? Nataka tuombe usiku, kwa nini tusiombe mchana? Tabia. Mwambie jirani yako, badilisha tabia. Mwimbaji, badilisha tabia. Hatukemei tabia. Kuna mtu ananielewa? Lazima tubadilike kitabia. Na tukibadilika kitabia, Mungu atatubariki. Mungu sio dikteta. Nimesema Mungu ni wa haki. Mungu anatuangalia. Unajua Mungu akitaka kukubariki, anakuja huyu analitabia mbaya, uongo, manunguniko, chuki, mwizi, uchoyo, masengenyo, kiburi, matusi, ui.
Kweli kabisa.
Anasema ngoja niondoke, nitafute mwingine. Anakuta huyu naye analitabia, uzinzi, wizi, uongo. Anakuja huyu, manunguniko, anakuja huyu umbea, ui. Anachanganyikiwa, anasema hata hawa ni wana wa Israeli waliochelewa jangwani. Miaka 400 wanazungukia hapo, wanazunguka, wanazunguka, wanafikiri wanaenda, hawaendi. Unajua wokovu wetu unabidi ubadilike. Tubadilishe tabia. Nimesemaje? Tabia yako ibadilike, iwe tabia ya kiungu. Watu wakikuona wamuone Mungu, sio wamuone shetani ndani yako. Kuna mtu ananielewa? Mwambie jirani yako, badilisha tabia. Mwambie badilisha tabia. Siku ya wamama walinichukia. Nilifundisha sana kuhusu wamama. Ilikuwa ni siku ya wamama, alafu nikazungumza juu ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa mwanamke. Uwezo wa nani? Mwanamke. Mwanamke ana uwezo mkubwa sana. Nilifundisha vitu vingi sana. Sitaki kurudi huko. Mungu akinipa neema tutakuwa na semina ya wamama. Unajua ukiweka semina ya wamama unaweka na ya vijana ambao ni mabinti zetu. Kuna tabia wanazo hata wewe mwenyewe unasikia kichefuchefu.
Kweli kabisa.
Kuna mtu ananielewa? Lazima tuwe na mafundisho ambaye anaweza kalijenga kanisa. Mwanamke ana uwezo akapewa na namba moja.
Amina.
Beba huyu baba miezi 9 tumboni, ukamzaa ukamleta duniani. Alafu angalia tabia zake. Nilifundisha sana, sitaki kurudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Na pointi nyingine iandike. Tabia haiombewi, tabia inabadilishwa. Tabia inabadilishwa. Tabia inabadilishwa. Lazima ushinde tabia kwa tabia nyingine.
Nimeona na yale machozi hata nifanye nini? Nimwinue. Lakini kilichotutesa ni nini? Tabia. Tabia. Na kwenye tabia hapo nitakufundisha. Tuangalie tabia. Tuangalie baadhi ya tabia. Andika baadhi ya tabia. Baadhi ya tabia. Sasa nimekufundisha tabia. Najua hapa tuko tabia kwenye kutubadilisha mambo yetu ya kiungu. Una mambo gani unatarajia Mungu afanye? Inawezekana Mungu asifanye kwa sababu ya tabia zako. Tabia. Tabia. Tunaishi kwenye jamii, lazima tuangalie na tabia tulizo nazo. Yesu aliishi kwenye jamii. Tena alikuja kabisa Yesu